E bana, karibu tena katika the final episode, ikiwa ni katika episode ya 9. Jabali linazidi kuendelea kuchana mawimbi, wanaita the Blood, the mission to the victory, ama unaweza kuita the roll to the victory. Haya sasa, the King Kong mitamboni na kuleta mubashara katika uwanja wa vita. Hii hapa ngoma inasonga mbele. Yes sir. Sisambae. Wakati wa mashine zinaachiliwa namna hiyo WWE. Kamanda wa Kijapani akashusha namna hiyo akasema, silaha iko wapi wewe? Kavuta namna hiyo upanga mzee. Japani akivutaga upanga arudishi. Kashatoa kwenye ala, inabidi asonge nao namna hiyo akiwa ameukamata mkononi. Cheki balaa sasa. Kakasirika babalai. Anakuja namna hiyo. Wakati huo kaka mkubwa ni kuwacharanga na kuwacharinge.
味方と敵も見分けられるのか。
Yes yes. Mama kaachiliwa hilo gurumeti baba ilopo.
セブルだ。
Sijifiche. Kibo pale pale mashine kaitika. Sasa uso kwa uso, kaka mkubwa na kamanda wa Kijapani. Sate. Sasa mkame wa kaka mkubwa ukadata katika mti sasa. Cheki panga Mjapani linavyopita hapo. Charanga namna hiyo. Chapa. Chakuona mtu anachapa na panga wewe. Chapa kwa. Sate.
이제 전쟁 노름 그만두고 돌아가서
Haukupaswa kuweza kuingia katika vita hii. Ni vyema ukaweza kurudi nyumbani ukiwa salama. Sasa nadhani mwishowe ni kuweza kumwagwa kwa damu dhidi yako.
살았으니 내 말 대충 알아듣.
Nadhani maneno yangu yanaeleweka vyema. Kamata upanga wako fala wewe. Mwanaume akawa anasema hili ni kosa kubwa sana unapokuwa vitani kumwacha adui yako akiwa salama ama akiwa hai. Kosa kubwa sana kumwacha adui akiwa hai vitani ni kosa kubwa mno. Basi pale Mjapani alinyenyuka se. Kaja namna hiyo na mia. Shushiwa hapo mzee alicharangwa shingo. Chomekwa. Kunaga kumwacha hai adui hata siku moja mzee. Vita inaendelea upande wa pili baba ni kimanu manu. Watu wanaendelea kupeana za uso. Fika makamanda kadhaa wa Kikorea. Kamkuta jamaa wao yuko hapa. Makamanda wa Kijapani wakamkuta kamanda wao yuko hapa se. Kamlaza kwa upande kidogo. Bado chuma inaendelea mzee, inapigwa chuma laana. Ilifika wakati kuna watu walisarenda. Manake mambo yamekuwa ni mazito. Babako yuko kwa anasema nilijua. Anajikubali, anajua yuko salama. Shangaa anakuta kuna mzee katulia hapa.
그만길.
Anasema ni vizuri sana, ni furaha kubwa. Akawa anajua anamkimbia mara ghafla kaangukia upande wa pili.
야, 그쪽도 막아섰디.
Anasema nadhani nimekuzuia katika njia yako nzuri, tulia. Ni mzee wa miaka mingi. Huyu sasa ndo kamanda mkuu anamuita Handuling Hongfai. Kamanda mkuu huyo mzee. Angalia mbele namna anakutana na jeshi limemganda mzee, ili hapo uso kwa uso. Wazee wa kazi kama 300,000 hivi.
정리.
General.
아이, 가지 말라, 가지 말라.
Hamna haja, hamna haja, hamna haja. Huyu ndio general mwenyewe mzee.
왔구나, 야. 응?
Ah, vizuri sana. Ni umbali sana umeweza kutoka paka kuweza kufika hapa. Kweli nimekubaliana na kile ulichokifanya. Umefanya kazi nzuri sana kijana. Basi general alimshukuru sana, manake kitu alichokifanya kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini kijana yetu River alikuwa upande wa pili. Kumbuka alikwisha katika mguu. Lakini alichokifanya kilikuwa ni kikubwa sana kwa ajili ya nchi yake na ilikuwa ni nembo kubwa mno. Baada pale basi walikusanyika wote katika mlima huu kwa ajili ya kuweza wote kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea ushindi walioweza kuupata. Lakini kumbuka wakati huo bibi alikuwa amekuja bado na ule unga ambao waliweza kusafirisha kwa umbali mkubwa. Bado alikuwa ameendelea kuhifadhi. Walimpa general.
고향 땅으로 가는 바람이다.
Anasema huu ni upepo uvumao katika nyumba.
편히 가라.
Basi jaribu kuweza kujichukulia uangalifu, usijali juu ya haya yote kwa sasa. Pumzika kwa amani katika nyumba yako. Na kama utaonana na mama, basi nisaidie kuweza kuongea naye kwa sauti nzuri. Wewe. Basi majivu yale yalikuwa yakiachiliwa na mnayoendelea kupepea. Ina maana waliruhusu nafsi hii sasa iende kwa amani baada ya dhoruba kali zaidi. Muundo unga ndio anakuambia kwamba ni majivu ya yule mwanamama yaliyohifadhiwa kwa gharama kubwa mno. Ndani ya majivu yale kulikuwa kuna bendera ya Korea, nayo ilichomolewa ikapepea namna hiyo. Hii ni bendera ya Republic of Korea. Hii inaunganisha mataifa mawili, Korea Kaskazini, Korea Kusini, na inapopepea bendera hii basi ndio inamaanisha kwamba Democracy Republic of Korea, of People of Korea. Umeona eh? Ndio kitu kama hicho. Kwa ni bendera kubwa sana ambayo ina utambulisho mkubwa sana wa taifa la Korea.
몰아치가 뛰어.
Anasema inaonekana kama ni dhoruba, ila naomba msiogope.
말라. 여기
Huu ni mwanzo.
어디로 이동합니까?
Wanaishi lakini bado wanaendelea kuishi.
정산리.
Twendeni Gongsangri. Tuelekee huko Gongsangri ndipo tukaanzishe mikakati sasa ya kulitangaza taifa. Mbona mambo hayo? Twende!
Waende kwa ajili ya kuweza kulitengeneza taifa na kuliplani upya huko Gongsangiri. Wanakuambia hii inaitwa The Battle of Fengung Ho, ikiwa ni mwongozo ulio bora kabisa kutoka ndani ya Team Pasua Kichwa. Wanasema independence iliweza kupitishwa mwaka 86 na jeshi la Fengung lilikuwa ndilo likiongoza swala hili, lakini walilazimisha 88. Lakini Juni 4 jeshi ambalo liliweza kucross kule Gongchinga likiwa ni jeshi la wanaume ambalo liliweza kupambana na military police. Ndipo Japan, jeshi la Japan la Nyang, na waliweza kuwafukuza kwa kuweza kuwalipizia kisasi kwa kuwafanyia ambush kubwa sana, ambapo waliweza kujificha huko katika milima ya kusini. Na jeshi la ukombozi la uhuru la Korea lilipoweza kuwaondoa kwa shambulizi hilo na kuwaondoa katika vijiji vilivyokuwepo kaskazini, ndipo sasa maadui walipoweza kufika huko Pyongyang, Holfungung na vikundi mbalimbali ambavyo viliweza kuweza kuripea kwa ajili ya kuweza kuangusha maadui. Timu za maadui ziliweza kulazimishwa mara tatu kuweza kutoka katika ardhi na ziliweza kuzungukwa na watu walioweza kujificha. Mwishowe waliweza kufanya mashambulizi yasiyoweza kujulikana kwa kuweza kuwashambulia maadui. Maadui 157 na majeruhi 200 na wengine 100 waliweza kujeruhiwa kwa pamoja. Ilikuwa ni kama hasara kubwa sana, na wanafunzi ambao waliweza kujoin kwa ajili ya kuweza kulikomboa taifa lao walipigana kwa kasi ya hali ya juu kwa ajili ya kulisimamisha taifa la Korea. Hili ni tukio kubwa kwa sana, wanaita Tegigu Holfum Wungzung, ambao liweza kutumika kama ni ukumbi wa uhuru wa Korea, na mpaka leo bendera ile ya kwanza iko katika ukumbi huo, ikiwa ni kama ni hazina pekee katika taifa la Korea, ikihifadhiwa na kulindwa kila siku, ikiwa kama ni nembo ya wapigania uhuru wa Korea. Ikiwa tunafunga kibarua katika mission to the victory kama kawaida, mitamboni na Father DJ niite the King Kong katika 0786126268. Hakika mambo ni poa, mambo ni safi. Tukutane katika vigongo vingine ambavyo ni bomba na smart kama hivi hapa. Moto unazidi kuendelea kuyeya, mambo ni yetu, mambo ni poa.